Jamani, watu wanatafuta mashehe tusomewa Halbadiri, we uogopi? Mtamaliza mashehe, mtamaliza waganga, mtamaliza waganguzi bibi, niko pale pale. Kwani nyinyi ndo kwanza nyinyi mnianze kunisomea hizo Halbadiri au kuniroga au? Nisharogwa sirogeki dada yake. Upo? Hakuna mganga anataka msukule Hanisi. Upo? Nani anataka msukule kama mimi? Hakuna. Na huyo shehe, hiyo dua sijui anataka kuleni pesa tu au vipi? Haya, huyo shehe asome dua kwa kukutukana, wewe hujanitukana. Wewe mwenyewe pia umenitukana. Kwa hiyo Halbadiri itatupata sote, shoga yangu. Upo? Kwa hiyo umenitukana, nimekutukana, tumetukanana. Na huyo Muhamadi wako kijogoo. Naona wabaya wawili mmeungana bibi, mnataka kushindana na mimi bibi. Nguvu yangu iko pale pale. Upo? Hamuwezi kunitoa, hamuwezi kuning'oa, hamuniwezi kwa chochote, kwa lolote. Nyoo! Sungo mkubwa kitanda una wewe Rumaysa. Unataka kumpa pesa sheha kusomea Halbadiri. Halbadiri hiyo yambayana. Yambayana, mtabainika wenyewe. Wamini fedheha, mtafedheheka wenyewe. Wamini kashfa, mtakashfika wenyewe. Upo? Analolitaka maanani bibi ndo hilo hilo. Upo? Sio wenyewe kwenda kwa waganga, mara mnatisha, mara mnaenda kituoni. Naona mnahangaika, mmekaa kama vile wafa maji, siwaelewi. Mara mao sijui kwa Arusha, mara yuko wapi sijui. Mnahangaika roho zenu, nafsi zenu. Nyie vipi, hamna akili au mmerogwa au? Naona hiyo Halbadiri kama ishaanza kukupata wewe bibi. Maana ninapokuwa na mitandaoni ninavyocharukwa, sijaanza mimi kumtukana, sijaanza mimi kumtukana, ananianza mwenyewe. Sasa wewe si mtu mzima unyamaze. We mtu mzima gani? Huna hikma, huna busara, huna akili eh? Eti mtu mzima alafu unanitukana Mauzinde Msenge. We nitakuonesha usenge wangu kwa mama mai. Kwa kweli umewashuka tena wako fedha. Sasa hivi wamefikia kwa mashehe dada. Lo, shehe sijui amemlipa kiasi, amemlipa kiasi ni shehe wenu. Shehe wala Albadiri. Shehe anapigiwa simu, anarekodiwa, dua inaanza saa ngapi, dua inaanza saa ngapi? Huyo shehe wenyewe mnafiki. Saa mbili, saa mbili alfajiri, kuna saa mbili alfajiri aachi. Lo, wabaya wengi wanahangaika bibi, wananiendea mbio, lakini wapi, nimesimama na Mungu dada. Na hii inaitwa mwana kulitafuta mwana kulipata. Wangenyamaza kimya yasingewakuta, lakini wakati wanatukana na sisi tutawatukana, eh? Sio sisi, na mimi nitawatukana. Tumeelewana? Hii inaitwa mwana kulitafuta mwana kulipata. Anayelitafuta atalipata. Wakati wanatukana na mimi nitatukana, wakichamba ninachamba bibi, mdomo nao, nimekatwa sikio sikukatwa mdomo bibi na koromeo nao mdomo, tutachambana vizuri mpaka tuijue mwisho. Kwa hiyo wajipange vizuri wanapokwenda sehemu huko kunishtaki, sijui kufanyaje, watajua wenyewe. Mimi hata habari sina. Maanake heshi kunifuatilia maisha yangu. Oh, Mauzinde hayuko wapi, sijui yuko Arusha, na wanakaa kwenye live wanazungumza mambo yasiyokuwa na maana. Yuko Arusha, yuko Arusha, uko Arusha mliponiona, nipigeni picha, rusheni, msidanganye watu. Mmenifahamu? Msidanganye watu mkaambia watu uongo. Oh, Mau yuko Dodoma. Hapo mtakaponiona popote, piga picha Arusha, mambo kwa ushahidi, usizue. Haweshi kunizulia kuwapa watu uongo, uovu. Oh, yuko wapi sijui yuko wapi si wanahangaika roho zao, sijui nimewakosea nini, sijui wanataka nini, kitu gani kwangu. Mimi mwisho jana nimemwambia ndugu yangu, nimempigia simu sio ndugu yangu, ni mwanangu, ile mtoto wa dadangu. Nikamwambia nataka umpigie yule kakake Muhammad Kijogoo simu, mwambie aingie online, akwambia mama aingie online. Kapigiwa simu sana jana akahapokei. Nimwambie kuhusu habari ya ndugu yake. Akiendelea kunichafua nitamchafua vilivyo. Muhammad Kijogoo, ukiendelea kunichafua, kunizungumza kwa chochote, nitakuchafua vilivyo na nitakutukana mpaka utaijua ghibu. Mbwa mkubwa, huishi kunitoa midomoni, umenizaa au unadai chako? Unataka kiki kupitia mie? Wasenge wako wangapi huko? Kwa nini hamwandami mnaniandama mie? Nimekukoseni nini? Ah, tutaenda sambamba bibi, tit for tat. Mnavyotaka nataka, nimejipanga.